Hadithi nafunza jinsi nilivyoshikwa na penzi la Kidawa. Mapenzi ya kweli hayahitaji mkamilifu, yanahitaji moyo wa dhati kuyajua mapungufu, kuthamini hisia, kugeuza huzuni kuwa furaha, kushiriki safari hii ya mahaba kwa shida na raha.
Makidawa.
Abe.
Unajua Kidawa nataka nimhamishe shule.
Unampeleka wapi tena?
Kwa nanipeleka wapi? Hujui pesa zilizokuwepo ni nyingi sana.
Mbona ni ghafla mimi hujanishirikisha?
Sio cha ghafla. Ni jambo ambalo nishalipanga kichwani kwangu.
Mbona mimi kunishirikisha?
Sawa, sijakushirikisha. Naomba unisamehe kwa hilo. Ila kimoja, sasa hivi naona simuelewi mwanangu sasa hivi.
Amefanyaje?
Kwa hiyo muone.
Amna, ngoja mimi nitajaribu kuongea naye. Sina jua ni mwanamke jamani, ni mabinti hao wanasumbua sumbua kwa changamoto.
Kama mabadiliko makubwa tu tangu atoke shule. Simuelewi.
Mbona iko kawaida? Sio nikwambie mume wangu, mimi hapa kama mama nitajaribu kuongea naye. Nitamuita niongee na binti yangu. By the way nitakuletea jibu mume wangu. Kwa ondoa shaka.
Sawa, nashukuru.
Aya sawa, lakini nihisi kama ipo ndani, aliniaga sio atatoka, mimi simuelewi.
Kidawa, penzi la Kidawa, Kidawa, penzi la Kidawa.
Shikamoni.
Marahaba mwanangu. Mbona unaona umependeza? Vipi? Safari ya kutoka?
Ndio baba. Naenda kwa rafiki yangu. Anaumwa, naenda kumuona.
Mwanangu, umerudi tu likizo. Unaanza kutaka kutoka toka. Yaani hujui sisi wazazi wako tunataka tukae na wewe tubadilishane mawazo. Hivi mwanangu, unaona sahihi hilo jambo hilo? Eti mke wangu. Unaona jambo sahihi?
Ninapobaki dawa ni pa kumwacha tu mtoto aende, maana kukaa humu ndani tutakuja tufanane sura bure, watu wakifika pale getini kwanza kusema ile nyumba wote wanafanana. Kwani akiondoka na nini?
Kwa unapendelea ujinga unafanya mtoto wako.
Hamna. Leo baby kutwa nzima yupo humu ndani. Kwa hiyo saizi mwache tu akazurure. Ila wewe Kidawa uende wahi kurudi, sio unaenda leo.
Sawa, mimi nimekubali aende, lakini unapoenda uwahi kurudi. Sio tuanze kutafutana. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Uko unapoenda wahi kurudi.
Usaliti, usaliti, mbona umeketi kwenye kiti? Au ndio penye wajenzi wengi wa hapa kwa simiti?
Wewe. Wewe. Nifungulie mlango.
Au ndio siri ya kaburi aijuaye maiti? Kidawa, penzi la Kidawa, Kidawa, penzi la Kidawa.
Rafiki yangu Maguta.
Naam.
Vipi? Leo hatutoki geto tukatoe hata msosi kidogo maana tangia jana usiku sijala.
Ah, Kwa sasa sipo vizuri, yaani sielewi kama tunakula nini kwa sababu sina kitu, ila jioni tunaweza kwenda kupika tukala.
Kwani shemeji hajaleta hata mazingira ya chakula kidogo?
Kwa sasa simtegemee shemeji yako, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanaume na ninaweza kutafuta. Sawa?
Kwani amekutia aibu gani?
Jana hapa niliwaambia kuwa alikuja nyumbani akanikuta nimetoka na Love ndani, akanifanyia fujo sana mtaani kote pale. Mimi nasifika kuwa mimi malaya.
Kweli ulituambia, ila nilijisahau. Lakini kumbuka, bila shemeji maisha yako sio kitu. Yaani shemeji ni kila kitu, kwamba kuvaa ni yeye, kula ni yeye, hata kile chumba alichokupangia kodi anatoa yeye. Kwa hiyo fanya umtafute, umuombe msamaha, mkubaliane, mrudiane.
Siwezi kwenda kumwomba msamaha kwa sababu mimi mwenyewe saizi ni mwanaume kama nilivyosema, na naweza kutafuta. Kumwomba msamaha yeye ni sawa sana kujilemaza.
Sawa, haina shida.
Sasa ngoja nikatafute tafute mali jioni tuje kula. Niende hata kwa Mboje ili mali tupate kula jioni.
Sawa. Na mimi siwezi nikakaa tu hapa. Lazima na mimi nitoke kidogo nikatafute. Maana sio kila muda niseme kazi hamna, kazi hamna. Kuna muda mwingine sio ukae tu kijiweni nini, kuangalia magari, mapikipiki nini. Lazima nitoke na mimi nikatafute kidogo.
Sawa.
Mimi nikajaribu jaribu hata kuangalia angalia huko, hata vikazi kazi nikatafute, labda nitapata.
Sawa.
Fresh.
Shoga, vipi huyu? Mbona anajibana bana tu hapa? Mtu mwenyewe anaonekana ni kazoba zoba. Mtoto wa nani huyu?
Shoga yangu, huyu mtoto huyu unayemwona hapa ni mdogo wangu. Mama kanikabidhi. Kila napoenda niwe naye. Yaani nachoka. Sema tu sina sehemu ya kumwacha.
Pole sana shoga yangu. Yaani kwa huu mtihani uliopewa, kwa kweli una shida. Unaitwa nani?
Naitwa Chenga. Nimetokea mkoani. Na mimi ni darasa la 7. Ni mtoto wa mwisho kwa mama yangu. Na dada yangu ni huyu hapa.
Chenga. Hongera shoga yangu kwa kumpata mdogo anaitwa Chenga.
Chenga? Ndio naitwa Chenga. Shoga yangu, mdogo wako anaitwa Chenga. Majina yenu ya asili au? Ni jina la babu yangu, ni la kulisi.
Majina ya kulisi tena. Si ya ukoo hayo?
Ya ukoo, maana sisi wenyewe kuna ndugu yetu alilisi jina. Unaweza ukalisi vibaya na ukalisi vizuri.
Vipi tena? Leo mbona hujaonekana tokea asubuhi?
Amna, kuna sehemu nilielekea kidogo, kwa hiyo ndo nimerudi sasa.
Haya. Vipi ulipotoka huko? Kuna jipya?
Jipya lipo. Na tena nina ubuyu mwingi tena umekaa hapa. Nikiutoa mtashinda kuula.
Ubuyu mwingi, ubuyu gani huu?
Kuhusu Maguta.
Maguta?
Maguta.
Na Maguta?
Ndio Maguta huyu huyu, mnamjua nyinyi.
Kafanya nini tena?
Hapo kwenye kichochoro pale kwa Masumani, si mnakujua?
Umeona wapi?
Kwa mimi nilivyoondoka mimi mpaka sasa hivi nahisi washaondoka.
Wameshaondoka wapi? Umewaona?
Mimi nakwambia boss Red, mimi nakwambia yule kakuzidi, maana mtoto mweupe, mtoto chombo. Hadi busu amebuswana. Eh?
Kumekucha.
Mimi nakwambia ufike hata mara mbili ya yule mwanamke. Mwanamke mzuri. Tena ameniambia nikisema tu ndaumia. Ndaumia. Mimi nimekuja kuwapa ubuyu tu.
Mbona unamponda sieti?
Sio kama namponda.
Ila
Mbea tu.
mpaka shanichefua yani.
Hapa inabidi twendeni huko huko. Twende huko huko. Hapa inabidi twendeni huko huko. Ndio huko huko.
Eh? Jamani. Hivi mimi nimefanya kosa kuja kuwatangazia umbea au mdomo wangu ndo kosa?
Wewe unaona kizuri eh?
Sasa kama si kizuri mkienda kule mimi nitapigwa mimi. Ndaumia. Au nataka mimi niweke mihogo nikae hivi tu.
Papa ndugu yangu.
Naam Boje.
Ujue maisha nataka maamuzi magumu.
Kwa nini unauliza hivyo?
Kwa sababu maisha nayoishi Maguta mimi nayatamani sana. Sijui umenielewa?
Sawa sawa.
Namaanisha yule shemeji yetu Kidawa mimi nataka nikamtongoze. Maana Kidawa anaonekana anahitaji mapenzi ya dhati. Alafu Maguta ni kama anacheza.
Sasa kaka, na una uhakika kabisa ukimtongoza haiwezi kuleta madhara yoyote kwa rafiki yetu Maguta?
Haiwezi kuleta madhara. Maana nilimwelekeza ndugu yangu Rasha juu, lakini hakuniunga mkono. Kwa nimeamua nikueleze wewe.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Lakini nitakachokusihi kuwa makini.
Unipe ushauri.
Haya, mimi kama ulivyokuja na kweli nitakusupport hilo jambo, lakini tuwe makini sana. Na sisi tunatamani sana hiyo hali kama ya Maguta. Nasema ndo hivyo, labda ukitumia kama hiyo njia tunaweza tukaperform.
Kaka, huruma sio malezi. Tuko pamoja.
Sawa kaka, nakuamini.
Sawa bwana kaka, nimekuelewa.
Mapenzi ya kweli hayahitaji mkamilifu, yanahitaji moyo wa dhati kuyajua mapungufu, kuthamini hisia, kugeuza huzuni kuwa furaha.
Halo. Niambie. Kwa saizi ni uongo, lakini jioni naweza nikaja. Sawa, lakini sitaki kujirudia kilichotokea siku ile. Ah, poa, baadaye naweza nikaja.
Lavu, mimi nikajua muda wote umeenda kuoga, kumbe upo hapa.
Na nipo hapa naongea shemeji yako Maguta.
Oh, amekwambiaje?
Ameniambia niende, lakini mimi nikamwambia jioni naweza nikaenda.
Basi sawa, amefanya jambo la muhimu sana. Na ukienda huko jiangalie, asije mke wake akakufuma.
Hata usijali. Sawa, hata usijali.
Basi sawa, ngoja mimi nitoke kidogo.
Sawa, acha mimi niingie ndani.
Haya.
Kushiriki safari ya mahaba kwa shida na raha. Oh, Kidawa, penzi la kidawa, kidawa, penzi la kidawa.
Karibuni.
Asante. Habari zenu?
Salama za kwako.
Safi.
Karibuni.
Asante sana.
Samahani, vipi Maguta nitamkuta?
Hapana, Maguta hayupo. Ila karibia narudi, maana ni mida yake tu ya kurudi.
Oh, basi ngoja twende, baadaye tarudi.
Amna, subiri anakuja muda si mrefu.
Basi sawa.
Karibuni mkae chini msubiri hapa.
Asante.
Usaliti, usaliti, mbona umeketi kwenye kiti? Au ndio penye wajenzi wengi wa hapa kusimiti? Marafiki wanafiki, mbona mmeketi kwenye kiti?
Habari.
Au ndio siri ya kaburi?
Maguta, nikajua umejibadilisha, kumbe bado. Nimepata taarifa zako kuwa umesimama na yule mdada unaozingizia dada yako, sijui hata jina lake yani. Hivi Maguta, nikupende vipi wewe ili ujue kuwa nakupenda?
Mi cha kwanza naomba nitangulize radhi, nilikukosea sana, na mimi pale nilikuwa nimesimama naye kumwambia kuwa kuanzia leo asinifuatilie. Nakupenda sana mpenzi wangu, ndio maana nimeenda kumkanya asiwe na mazoea na mimi, kwa sababu yeye ndiye alikuwa chanzo cha mimi na wewe kuachana. Na uzuri aliniona rafiki yako na nilimwambia aje kukwambia ama amekwambia tofauti nilivyomwambia.
Aliniambia ndio, lakini sawa, nimekusamehe. Nashukuru kusikia hivyo. Ngoja mimi niende baadaye.
Sawa.
Sawa, mimi naondoka.
Haya, mimi naenda. Haya, karibuni tena.
Maiti, oh, kidawa, penzi la kidawa, kidawa, penzi la.
Mama Kidawa.
Be daddy.
Hivi unajua Kidawa ameenda wapi?
Mume wangu sasa kaenda kwa marafiki zake. Sinajua mtu kachuo ndo hivyo tena.
Sawa mke wangu. Lakini unachukua jambo jepesi sana. Huyu mtoto hadi saizi angetakiwa paswa hapa nyumbani. Na unajua muda umeenda.
Mume wangu bwana, muache mwanafunzi, yani hivyo hadi percent anabadilisha kidogo mazingira. Tunajua kule nini hivyo, mwache kwanza yani percent mwanako mwenyewe unamjua. Mimi naye hata tupatani. Hata nikimpigia simu zangu hapokei, message anijibu. Labda baba yake yani ndio wenyewe mnasemaga mama kambo walei. Mimi nishachoka hii familia, yani nimechoka, nirudishe tu kwetu. Yani mwanangu anisumbue, familia yako naye nisumbue kweli. Afu acha sasa kataza kabisa kunipa mimi pressure. Nitaenda kuzaa mjusi huko leba.
Yangu nakwenda ni mbali. Hayo maneno yanaongea ni magumu sana. Sikutegemea kama utafikia huko.
Sasa mume wangu nifanyaje? Nimekwambia sweetheart, mwanako mimi anipokelee simu zangu.
Sawa. Mimi nitadili nao.
Kwa bibi ndio umekasirika.
Sijakasirika.
Yaani nimechoka hapa, sio poa. Nina bonge la buyu. Hey.
Ubuyu gani tena?
Ngoja kwanza nikae chini. Ah, wewe. Mimi tena nipoe. Kwanza namuona Kidawa huyu. Nilivyotoka zangu hivi narudi, nimekutana naye amesimama na babake. Anafokewa huyo. Kafumaniwa na bonge la muuni, sijui muuni gani tena huyo. Hey. Habari zenu? Safi.
Usaliti, usaliti, mbona umeketi kwenye kiti? Au ndio penye wajenzi wengi wa hapa kosimiti? Marafiki wanafiki, mbona mmeketi kwenye kiti? Au ndio siri ya kaburi aijuaye maiti? Kidawa, penzi la kidawa.
Nachoka mimi jamani.
Wengine tunaondoka, wengine tunarudi. Ni mwendo wa
Dunia kubwa hii jamani.
Usaliti, usaliti. Usaliti, usaliti, mbona umeketi kwenye kiti? Au ndio penye wajenzi wengi wa hapa kosimiti? Marafiki wanafiki, mbona mmeketi kwenye kiti? Au ndio siri ya kaburi aijuaye maiti? Kidawa, penzi la kidawa, kidawa, penzi la kidawa.
Kidawa, mimi naona nisizunguke sana, niende kwenye key point. Nakupenda Kidawa, nakuhitaji, nataka uwe wangu wa maisha. Nakupenda sana. Ukinikubalia nitajiona miongoni mwenye furaha.
Ni kama alivyo mgonjwa na dawa, ni kama ilivyo kashata na kahawa. Hadithi ya mapenzi nimegeuza gazeti, ni sio sawa. Hadithi nafunza jinsi nilivyoshikwa na penzi la Kidawa. Mapenzi ya kweli hayahitaji mkamilifu, yanahitaji moyo wa dhati kuyajua mapungufu, kuthamini hisia, kugeuza huzuni kuwa furaha, kushiriki safari hii ya mahaba kwa shida na raha.
Oh, kidawa, penzi la kidawa, kidawa, penzi la kidawa. Usaliti, usaliti, mbona umeketi kwenye kiti? Au ndio penye wajenzi wengi wa hapa kusimiti? Marafiki wanafiki, mbona mmeketi kwenye kiti? Au ndio siri ya kaburi aijuaye maiti? Oh, kidawa, penzi la kidawa, kidawa, penzi la kidawa.